Mpaka 34. Mstari wa mwisho hapa. 34 is the last scripture. Mtu amepata tusomee mbio mbio. Mathayo mtakatifu, msaidie. Msaidie. Mstari wa 6 kuanzia 26. Anasomea huko pastor. Amen.
Kwa uwezo wa Kristo mtasoma.
Kwa uwezo wa Kristo atasoma.
Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi, wala hawavuni, wala hawakusanyi ghalani,
hawapandi, na hawavuni, na hawakusanyi hata chochote ghalani,
na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao.
Na Baba yenu anawalisha hao ndege.
Ninyi je, si bora kupita hao?
Na nyinyi si wazuri kuliko hao ndege? But why are we struggling? Bwana asifiwe sana. Yaani in other words anauliza kwa nini mnang'ang'ana wakati ndege hawalimi, hawapandi, lakini wanakuwa hawana ghala na wako na chakula. Wanapiga nduru nduru asubuhi, miu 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 asubuhi kila siku saa 11 wanapiga nduru.
Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? 28.
28.
Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya shambani.
Simameni nyinyi, tunasoma Biblia.
Jinsi yameavyo. Hayafanyi kazi wala hayasokoti.
29.
Nami nawaambia.
Nami nawaambia
ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo.
Yaani Suleimani alikuwa na pesa lakini hakuvikwa vizuri
Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa kalimuni,
basi na kesho huyatu,
atazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba.
Yaani Mungu hata wavisha nyinyi enyi wa imani haba.
31. Musisumbuke.
Musisumbuke.
Basi mkisema,
Basi mkisema tule nini,
au tunywe nini, au tuvae nini,
au tunywe nini, au tuvae nini?
Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
Kwa sababu Baba yenu
Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni.
wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo.
Rudia. Rudia hapo sasa. Kwa sababu ninyi, kwa sababu ninyi,
Kwa maana yote mataifa huyatafuta.
Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
Kwa sababu yenu,
Kwa sababu yenu,
Baba yenu wa mbinguni
Baba yenu wa mbinguni
anajua ya kuwa
anajua ya kuwa
mnahitaji hayo yote. 23. Bali utafuteni kwanza ufalme wake
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake,
na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Na hayo yote ambayo tunatafuta tutafanya nini? Tutazidishiwa. Ya mwisho ambayo ndio 34 inasema nini?
Basi msisumbukie ya kesho,
Basi msisumbukie ya kesho,
kwa kuwa kesho itajisumbukia
kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe.
Yatosha kwa siku maovu yake.
Yatosha kwa siku maovu yake. Inua mikono yako juu. Amen. Bwana, inua mikono yako juu. Sema my father is aware. Sema baba yangu anajua. Nahitaji afya nzuri. Nahitaji chakula nzuri. Nahitaji uponyaji. Nahitaji kazi nzuri. Nahitaji ushuhuda. Nahitaji kuwa mfano katika ulimwengu wote. Nahitaji kumaliza masomo yangu. Nahitaji kufikia maono yangu. My father is aware. I declare somebody, my father is aware.
Anajua hayo. Come on. Salamia watano wa sita, waambie my father is aware. Tingisha wa saba wa 10, waambie baba yangu anajua. Ile kitu ambacho watu wananichekelea, my father knows. I need that thing on time and an emergency. Hallelujah. Ambia watu watano wa sita, baba yangu anajua. I wish ningepata kanisa linaloweza kupaza sauti na liseme ya kwamba my father is aware. Chochote ambacho unahitaji, your father is aware. Kila ambacho unafikiria, your father is aware. Ile vita ambayo wanakupiga, your father is aware. Ile kuteseka unateseka, your father, hey, come on, your father is aware. Ile hali ambayo unahitaji, your father is aware. Ile vita ambayo unapigwa na watu, your father is aware. Yesu akaambia wanafunzi wake ya kwamba masaa imefika, msianze kusukuma kwa mambo ya wengine, usianze kusumbuka kwa mambo ya dunia. Kuna mambo baba anajua. Your father is aware. I wish to speak to somebody this afternoon. Niambie mtu tu, baba yako anajua. Vile wanakutesa, your father is aware. Vile unahangaika, your father is aware. Vile unatembea miguu, my father is aware I need a good wife. My father is aware I need a good clothing. My father is aware I need a divine health. My father is aware. Kama wanasiasa tujipange na baba yetu, maana baba anajua pia tunahitaji, tumefinywa na hii serikali. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. My father is aware. Hallelujah. You don't need to tell vitu mpaka ziingiane. Hello. You don't need to tell me that I look like I'm shosho. My father is aware. He know how to fix things. Hello. Bwana asifiwe sana. Father, your father is aware. Angalia mwingine tena, baba, ambie baba yangu anajua. Wacha kunikumbusha vitu baba anajua. Hallelujah. Wacha kunikumbusha vitu baba anajua. Hata kunikumbusha vitu baba anajua nahitaji. Bwana asifiwe sana. Your father is aware your husband wako ni stubborn. Fix mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Wewe ni kukaa remnant, kaa remnant every time. Kuwa steady because God can connect you anytime. Hallelujah. Your father knows watoto wanafaa kumaliza shule. Siku ingine mama akakuja hapa analialia, ananiambia, nikamwambia wachana hiyo vitu. Mimi hata nina watoto karibu juu wanne wako secondary. Na situkangi. Sasa hii sina kakitu. Jana niliona wananunuliwa manguo nikashindwa, sasa hii ni Mungu anafanya nini? Mtu akatuma tu pesa, nikasikia oh, hii ni Ashley. Hii anunuliwe mimi tu ndio niko nje, lakini hao wengine wote wako sorted. Bwana asifiwe sana. When you know your father, ukijua baba yako hautatishwa na watu. Watu wengine wataongea, watakuwa noise maker, lakini baba ashachukua notes. Mtoto wangu anahitaji kuku hii Christmas, lazima asupply vile utapata kuku. Hello? Yes. Tukae. Hallelujah. My father is aware. People can talk nasty things, but my father knows how to purify me. Watu wanaweza ongea. Bwana Yesu asifiwe sana. My father is aware. My father is aware. Na ndio tunaombea wale wote ambao walitupiga vita Januari. Your father is aware that you are going through tumor. Watu ambao wakamwambia tutafanya nini? Oh, tuachilie twende nyumbani, twende tukatafute. Yesu akamwambia shut up. Don't you know that you have a father? And your father is aware. Hello? Tikisha mtu mwambie tu baba anajua. Dance dance kidogo hivi kama wasimu, mwambie tu baba anajua. Baba anajua. Tingisha mwingine tena, ukiruka kidogo mwambie baba anajua. Weka mguu, sema baba anajua. Baba anajua. Baba anafanya nini? Anajua. Bwana asifiwe sana. Hello. Mtoto wangu Razo hasumbuki. Father who knows I need to eat. Hallelujah. Na hata kama nahubiri ni because yeye hawezi sumbuka kitu ya kukula, and we has a father, unless he's a irresponsible father. Baba yake hawezi enda kuambia mtu mwingine.
Mpaka ukitembea kwa aje. Hallelujah. Muulize uko na baba kweli? Baba anafaa na fix hao watu, anawawekea super glue kwa midomo. Ukipita round nyingine wamenyamaza. Because vile walisema unakaa mbaya, unaenda unapinga, unadunga kamini skirt, unarudi tena. Anasema hii ni ile mili. Hello. Because you know the father, eh? Lazima uelewe when you have the father, lazima ujue. Hata hii sikukuu we have the father. By the way, wacha niwaambie. Nina imani tutakula tu sikukuu hapa kwa church. Lakini sina hata bob. Na hata jana nilikuwa nakopa credit, lakini na imani by 25th we shall eat here. Hakuna mtu ataenda kusurura huko nje, we shall eat here. Because our father is aware that we need to eat here on 20. Huko nje kalete mchele, kama mtu kingine kapigwe ngete kalete kuku, kingine kapigwe kalete nyama, ili watoto ambao wako na baba wakae starehe bila kung'ang'ana. Hallelujah. Kuna watu lazima watingishe mahali wako walete. Bwana Yesu asifiwe sana. When you have a father, ongea yako na jirani yako kizungu, mwambie when you have a father, worry less. When you don't have a father, you will struggle. When they were struggling, can we have our seats? Ama tutabaki tu hivi. Bwana asifiwe sana. When you have a father, wakati uko na baba. I wish mtu angenisaidia hapa. Kiswahili inakuanga ngumu kwangu baba. Njoo tu. Na uongeze gia kidogo. Ukiwa na baba, haleluya, hakuna kitu inaweza kukutingisha. Hata mimi kilikuwa kinaumana nakimbia kwa baba yangu, naambia baba bwana kimeharibika. Bwana asifiwe sana. Because I know my father is able.
Najua baba yangu anaweza.
Aka jamaa kalikuwa kanapiga watu kwa shule. Kijana kimletea shida unasikia anamwambia nitaambia baba yangu. Siku nyingine nikaenda nikakutana na baba ya mtoto mwingine hapo. Nikiweida hivi kimutu cha gym. Hii nikaangalia hivi nikauliza Razo, unaniweka kwa shida gani hii sasa? Niambia hapa tuna discuss nini? Bwana asifiwe sana. Lakini yeye imani yake inamwambia hakuna kitu kinaweza shinda nani? Baba yake. Sasa kwa nini wewe unaona baba yako anaweza shindwa? Juu tu ya masengenyo ya watu, juu ya vitina vya watu. Bwana asifiwe sana. Wewe ndio unakaa Illuminati hata. Bwana asifiwe sana. Kama masengenyo inaweza kukuweka chini, wewe ni Illuminati wewe. Wewe hata ni shetani tu. Wewe hata si mtoto wa, wewe ni. Bwana asifiwe sana. Because the people that are in Christ story, we focus ahead of us, knowing that our Father is able, knowing that there is a reward that the Father will give unto us.
Ile wakati ni wa shida, tunaangalia mbele yetu, tukijua baba anaweza, tukijua kwamba kuna mshahara tutapewa, hata kama vitu viongezeke, hata kama viongezeke,
Even if things are not adding up, even if things are not multiplying, we have a belief and we have a my Father will make it happen.
baba yetu atafanya lifanyike, baba yangu atafanya lifanyike.
My Father will make it happen. Even if this sickness look like people, they don't want to walk with me.
Hata kama inaonekana kama watu watembee na mimi,
But one thing I want to tell you, my sister and my sisters, I want to tell you today, anything that will go through, your Father is aware.
nachotaka nikwambie leo, nikwambie leo, chochote utapitia, baba yako anajua.
Everything that they will speak about you, your Father is aware.
Chochote atakuongelea, baba anajua.
Anything they will push you aside, your Father is aware.
Chochote atakusukuma, baba anajua.
And Jesus told the disciples, do not worry on what you will eat tomorrow.
Yesu akawaambia,
Do not worry on what you will put on tomorrow.
usiogope kwa kile mtakula, usijali kwa kuvaa.
All these things, the people who doesn't have the Father, they will look for them.
Hivi vitu vyote watu ambao hawana baba watavitafuta, lakini wewe uko na baba.
But you have the Father. The Father who knows you need it,
Baba anaye
provide it for you. So you seek the kingdom of God, and then the rest shall be added to you.
atakutendea wewe. Wewe tafuta ufalme na lakini watu wasio na baba,
They will seek. You have the Father, they don't seek the rest.
lakini walio na baba wawezi kuvitafuta vitu hivyo, wanatafuta ufalme.
They seek the kingdom. Every time they're walking in the kingdom, they're telling God how marvelous you are.
Kila wakati wanatembea kwa ufalme na kuambia Mungu uko aje Baba, na kutukuza hata kama sina kazi, wewe unajua sina, na unajua jinsi ya kupeana.
I exalt your name. Even if I don't have this job, you are aware I don't have. And you know how to supply. Am I speaking to somebody?
Sijui kama nazungumzia mtu.
Praise the name of Jesus.
Amina.
You know how to supply.
Unajua jinsi ya kupeana, unajua jinsi ya Kutoa kwa mtoto wako.
You know how to give. For to your sons. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
So Jesus met with the disciples.
Yesu akaongoza wanafunzi, alikutana na wanafunzi, akawaambia wanafunzi ya kwamba ikifika masaa ya mchana, wanafunzi wakamwambia,
He met with the disciples. And he told the disciples, when it reached in the evening, the disciples told Jesus, "Please, can you allow us to go so that we can look for what we can eat?
tukubali twende kusudi tutafute chakula,
Because we have spent a day with you.
kwa sababu tumeshinda na wewe hapa,
So we can look what we can put on.
tutafute cha kuvaa,
We look even for the nice shoes."
tutafute viatu vizuri.
But this is what Jesus told them.
Lakini Yesu akawajibu, akawajibu hivi,
Jesus told them this way. "Don't you know that you have a father?
hamjui kwamba mna baba?
Don't you know that you have a father?
Hamjui kwamba mna baba?
And your father, you don't need to tell him.
Na baba yako hauhitaji kumwambia, unahitaji tu kuitisha, yaani kuitisha tu, kwa sababu huyu ni baba yako.
You only need to request. You need to command. Because this is your father. You don't need to beg things. Belongs to your father. You walk and take.
Unatembea na kuchukua tu, unaviendea na kuchukua.
You walk and take. You say, "This laptop belongs to me.
Unasema hii laptop inafaa yangu, hii television yangu.
This TV belongs to me." I love my son Razel. Napenda huyu kijana wangu Razel.
Yes.
Akifika kwa nyumba anatatizanga hao wasichana, hata kama simu ya mama yake anaweka katuni ile ya mabox. Unaijua? Ingine inakaa ya mabox hivi. Anaenda kwa TV anaweka ya mabox. Sasa Bolian anatokea huko anataka kuwatch TV, anamwambia bwana, uoni mimi na watch. Aya simu uoni nimeweka katuni. Sasa wanaanzania hapo. Lakini wakati wanaungana wanataka kumlemea, anakimbia bedroom, mahali nani yako?
Baba.
Nakuja anaambia baba, hao watu bwana, kama jana. Jana sijui ya juzi walilala kwa sitting room hapa. Sasa sijui nini ili happen usiku. Jana amekuja akaniambia, baba, mimi silali kwa hiyo nyumba tena. Mimi nalala huko. Sasa ningempinga aje na ni kwao?
Hapana.
Ningempinga aje? Na akaniambia hiyo tablet uko nayo kwanza nipatie, nataka kuonea huku juu, nikimaliza na kuteremshia chini. Nilipeana. Akaona ikafika saa 6 saa 7 usiku akaniita. Nimemalizana nayo sasa weka kwa moto. When you have what? You take the opportunity
Your properties.
of the properties of your father. Sasa sisi shida tuko nayo ni moja. Our father owns everything. Our father owns everything.
Yaani baba yetu ana kila kitu, ana uponyaji, ana baraka, ana kila kitu.
He owns the healing. He owns the blessings. He owns almost everything. But there is somebody who is walking out of the blessings.
Lakini kuna mtu anatembea nje ya baraka.
He's walking out of the blessings.
Anatembea nje ya baraka.
When people are rejoicing, kwa neema, kwa neema.
Watu wakisherehekea na kufurahia.
Yeye anakujanga tu hapa siri ya machozi. Tena anaambia kanisa nisaidieni kuimba. Unapata kanisa wanamsaidia.
Siri ya machozi.
Ingine anakuja na kawimbo, oh remember me, when we are telling God kwa viwango vingine, hey, nataka nikuabudu, because our father is aware. Mtu anasikia na kwamba remember me, oh. Tena anakuja vizuri sana. Baba, niko na kawimbo kananichoma. Kananichoma sana, nipe dakika 5 tu nitoe ushuhuda. Ampe siri ya ma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwingine naye anawashowasho tu huko tena anachomoka. Anakuja na kake tu. Yuko Mungu mbinguni. Nani alikwambia Mungu asikiangi?
Nani alikwambia kwa mbinguni?
Anasikia. Na nani alikwambia kitu ya kwanza ako mbinguni? Mbinguni ni kadogo sana kwa Mungu. Mungu hayuko mbinguni. Na ndio niliambia watu hapa, kama target yako ni kwenda mbinguni, you are on the wrong track.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hata ule mtu aliimba ile wimbo tunaenda kwa Baba, hakusema anaenda mbinguni.
Tunaenda.
Alisema tunaenda, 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 tunaenda kwa Baba, tunaenda kumuona. Hakusema tunaenda mbinguni, tunaenda. Mbinguni ni wewe tu ndio unaenda peke yako.
Yes.
Wengine hatuendi huko. Hiyo mkate mweke TikTok. Mbeo pasa anatuambia waendi mbinguni. Wewe unaenda mbinguni? Usikatae juu nimesema mimi baba yako ndio nisema siendi, lakini wewe unaenda. Oh.
Kama anaenda saa hii, tutafute panga tuone kama atakubali tukate.
Kama unaenda tu saa hii, niko na Mr. Machete here.
Tutafute tu panga saa hii tukupeleke.
Hata iko hapo nyuma, haiko mbali. Uko tayari kwenda? Nani ako tayari kwenda? Bwana asifiwe sana.
Amina.
When you have a father, your target should not be in heaven.
Ukiwa na baba, Yani lengo lako halifai kuwa
Your target should be where the Father is.
Inafaa liwe mahali alipo baba.
Where the Father is.
Mahali alipo baba.
And if Jesus spoke in John 14, and he said that if you love my commandments, and then you hold on them, I will ask the Father, and then me and the Father, we shall come and have a makao ya milele ndani mwako.
Na kama Yesu akasema katika ukipenda sheria zangu na ukazishikilia, nitauliza baba yangu, mimi na baba yangu, Na tutakuja nataka uende
When the Father and the Son wants to come inside you,
mtoto na baba wanakuja ndani yako, Utapata Mungu wapi kama anakuja ndani yako?
so where will you find God? And the Bible says in the beginning, in Genesis 1:1, in the beginning, God created heaven and
Na ikasema Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi.
So where was he when he was creating the heaven?
Alipoumba alikuwa wapi?
That is his location, because the Bible says he does not change.
Habadiliki, Alfa na Omega.
Yeah. So where
Alienda side ya mbingu ya mbingu.
Where did he went?
Alienda wapi?
Where the Father was. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeipata? Ephesians 4:9, 10 hapo tu nafikiria. Aliyeshuka ndio yule aliyepanda akapita mbingu zote. Zote inamaanisha ngapi alibakisha akaingia ndani? Inasema nini? Oh, 4:9, 10.
Efeso 4:9.
Waefeso
Si 9 ehe. Inasema, soma mami.
Basi
Basi
alipaa.
Alipaa.
Maana yake nini? Sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi?
Ehe.
10.
10.
Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote.
Naye aliyeshuka ndiye alipaa juu sana kuliko kupita mbingu ngapi?
Zote.
Zote. Alibakisha ngapi yenye wewe unaenda? Ili avifix. So vitu hazijafiksiwa. Soma hiyo John 14 uone inasema nini hapo chini. Yesu anasema nini? Do not trouble your heart as you do what? You believe in God, also believe in my Father's house there are many. Hamjui hata hiyo. And saying this, I'm saying that I am going, and where I'm going you know the way. So hapa kuna 50-50, kuna either arudi ama asirudi. Because unajua nji. Sasa kuna watu tu kanisani wanasemaga tunangoja Yesu.
Na Ufunuo anasema ameandaa ile mbingu inateremka duniani.
Exactly. Ameandaa ile mbingu imeteremka chini duniani. Inasema nini? Oh. Sasa hiyo Old Testament tunasomanga inasemanga duniani ni mahali pa Mungu kuweka nini? Eh? Alafu akasema mbinguni ni kiti chake cha nini? Jai ambiwa amekalia. Ehe. But now English version ndio inaletanga shida kidogo. Inasema in my Father's house are many mansions. Bwana Yesu asifiwe sana. How many people knows the difference between a house and a mansion? Ehe. Ndio nataka sasa mniambie ni gani? Nani wanajua mansion ni nini na house ni nini? Hamjui mansion? Mungu, ninaomba watu hawa uwabariki na mansion mwaka inapoanza 2026. Wale wamesema amen, mpokee hiyo neema.
Mansion ni nyama ama ni nini?
Mungu awaunganishe mpate mansion, mtoke kwa nyumba muende kwa mansion. Bwana asifiwe sana. Ama mtoke kwa house muende kwa mansion.
Mabungalows, si ndio?
Eh.
Mabungalows.
Mansion is a kama zile ziko Kitisuru, hizo zinaitwa mansion. Si sawa? Hivi. What is a mansion? In other words, it's about the body of Christ and then you. So you should be the house. It's easy to find. Never find a mansion in a house.
So huyu angesema nyumbani. Naona mansion. You can find a house in a mansion, but you can't find a mansion in a house. So Jesus was illustrating about the church to come, which is now, that he is the main house. Kwa ningekuwa nimewapiga makofi mingi sana. Na regardless yeye ni mtu mwenye anakasirikanga haraka, lakini amewa maintain. Sijui kama mnaelewa hiyo kitu. Simiyu hamwezi argue na yeye mbili. Either atakuondokea ama kofi unakutana nayo anytime tu, kofi yenye haina formula. Bwana asifiwe sana. Yenye haina nini? Lakini licha Sunday, yeah. Nilishangaa bwana, saa 12 jamaa wamekuja wanagonga hiyo mlango bwana. Gong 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 gong. Tumekam, mwalimu tumekam. Alafu nashangaa wanajuanga aje raha wapi? Kengine nasikia kamechungulia. Nimeona viatu ya Raso. Nimeona viatu ya Raso. Nimeona ya sister yake. Ai. Saa 12. Lakini mimi siwezi kaa na wao sababu watanishinda. Tapiga watu kofi mingi sana. Tua tua tua. Kama mwingine tunahubiri pale jana, mlevi anaanza kunisumbua. Nilipeleka hapo kwa giza kidogo karibu nimnyoroshe. Nikaona jamaa wa duka naye ananiangalia tu hivi nikaacha. Kwa nataka kumwekupatia yako kofi changamoto kidogo, papa waje kusumbua hapa hiyo pombe ishi. So in my Father's house where I am going, you know the way.
Mahali napoenda mnajua njia.
So are you waiting for Jesus to come?
Unangojea Yesu aje?
Bwana asifiwe mami. Unangoja Yesu?
Inabidi muende.
Eh? Mtu akikwambia ninakuja kuwachukua Simiyu, lakini ninaenda town. Na huko town naenda mnajua nji? Na amekuachia mpaka fare na kila kitu. Anamaanisha nini? Sasa ni sisi tu?
Hata Enoka mwenyewe alitembea na
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So sometimes we need to understand the word of truth.
Amen.
So Jesus said, I will come and live in you.
Akasema nitakuja kuishi ndani yako.
And the Father
na Baba yangu.
We will come and live inside you.
Tutakuja tuishi.
So every time you should be looking for heaven, you should be looking inside you.
Kila wakati unatafuta mbingu, jitafute ndani yako.
If truly you are a born again Christian.
Kama umezaliwa upya ama umeokoka.
Praise the name of Jesus.
Amen.
But if you have not been born again, you can go to the mountains.
Kama hujaokoka, Unaweza enda katika milima sana.
Hata uende Katoloni huko, uende utafute Mungu huko.
Kule Machakos Katoloni.
Uende hata Rehoboth huko.
Ama uende Rehoboth.
Uende sijui ingine inaitwanga Salama.
Mountain View kule.
Ingine sijui inaitwa Heaven's Gate. Enda huko Heaven's Gate uone kama utaingia mbinguni.
Ama Masai Mara.
Ingine inaitwa Kisachu, ingine Masai huku. Enda. Let me tell you. Kama hujaokoka tu hujaokoka. Hata uende uishi Katoloni hiyo miaka yote. God sometimes will look at your action.
Mungu atataka kuona matendo yako.
How are you acting when are you acting?
Utajifanya Wakati mchungaji hayuko, utaact.
When pastor is not there, how are you acting? When your husband is not there, how are you acting?
Wakati mumeo hayuko, utafanyaje?
When your wife is not there, how are you acting?
Mkeo hayupo, utafanyaje? Wakati mwingine wokovu wako uko pale pale.
Unajua, by the time we are here, all of us, there is something Hannah is doing in a secret.
Kila wakati tuko hapa sisi wote, Kuna kitu ambacho Hannah anafanya
But because Frank is here, he will not speak.
lakini kwa ajili ya Frank ako hapa,
She will not speak anything.
Hatasema chochote.
We will give her microphone.
Utampa mic.
Praise the Lord. Hallelujah. I am born again.
Nimeokoka.
Christ is my savior.
Yesu ni Bwana.
Again, when you go to the side of Frank, Frank, there are things that he is doing that Hannah is not aware.
Ukienda upande wa Frank, kuna vitu anavifanya Ambavyo Hannah hajui.
But because we are here and Hannah is here, when I give Frank microphone, mwambie sema kitu.
Lakini kwa ajili tuko hapa na Hannah pia kwa pia Frank mic, Sema jambo bwana.
Sema, Bwana asifiwe kanisa. Hallelujah. Mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana. So hapa inakuanga wokovu wa pretending, pretending. Mwingi inakuanga pretending.
Ile pazia haijapasuka.
Pazia tu ni vile ijafunguka tu. Siku moja itafunguka tu ukiwa kwa ndege juu. Ndio utatuambia paka pini za M-Pesa zote utatuma WhatsApp. Mshaiona hiyo kitu ile kisanga ilifanyika? Jamaa walikuwa kwa ndege, pilot akakuja akamwambia huwa engine moja imefail na ingine imeshika moto. Talk to your wives where you piga simu. Oh, enda KCB niko na 10 million huko. Na sasa hiyo bibi amehangaika, ameparara, hana hata kitu. Na jamaa ako na 10 million. Wakimaliza hivi pap, Jamaa akamwambia, "Oh, it was a prank." Aya, jamaa, sasa tutashukaje airport na mimi watu wanajua kwisha. You see, never should you allow it to move to that direction.
Kubali kwenda njia hiyo.
Kuna siku ingine tena nikawaambia hapa kuna gari ya kampuni ilipata accident. Jamaa wakakufa. Wakalipwa na insurance familia zao. Bwana akakuja akaambia bibi kwa nyumba, "Unajua wale watu tulipata nao accident wakakufa. Familia zao wamelipwa saa hii karibu kila familia sijui 20 million." Anasema bibi alikasirika akaamka. Jamaa alikuwa anapeana testimony akilia. Kaamka akaenda huko.
Shamba kabisa.
Huyu jamaa akamfuata akamuuliza, "Kwani nini mbaya?" Mpaka anamuuliza, "Wewe ulikuwa umekalia wapi? Eh? Wewe ulikuwa umekalia wapi? Hii watu wakikufa wewe ulikuwa umekalia Eh?
Wana
Hii gari ikiua hao watu, hii lori ikikuja ikaingia, wewe ulikuwa umekalia wapi? Angalia 20 million zimetupita kama familia, na ningesomesha hao watoto wako bila kusumbuka. So you can be staying with somebody and is minusing you every day.
Unaweza ishi na mtu Yaani yako tu pale kwa kusukuma pale.
He's just minusing you, anakusubtract tu kila siku.
Anakunasa.
Anakuondoanga tu kila siku. Every day you think you are doing, but anaona huyu.
Anakuua kila siku.
Huyu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
A wife asking, "Where were you sitting? Ulikuwa umekaa wapi?"
Anamuuliza, "Ulikaa wapi bwana?"
Na wakakosana mpaka bibi akabeba vitu akaenda kwao. Eh? Wewe unacheza bwana. Bwana asifiwe sana.
Amina.
People are doing things right now. Na mtu alitukosea ni kuingisha wamama kwa biashara ya pesa. Afadhali vile tulikuwa tunang'ang'ana tu. Mungu angeacha tu tuende na hiyo line. Lakini vile alienda tu wamama. Sasa mama anaweza shika pesa. Unajua huwezi ambia mama kitu kwa hiyo nyumba.
Hawezi sema.
Kwanza bahati mbaya anashika pesa mingi kidogo kukuliko. Ai, utaosha hata vyombo kwa hiyo nyumba, ngoja tu.
Waliwa
Anashika pesa hivi kidogo kukuliko.
Ai, ai, ai.
Ai, hata atakutuma uende mtoni. Simiyu, tundere mazi.
Osha watoto nikikuja kuwa umemaliza.
Simiyu bana bisinje. Ukijaribu anakuambia wenda kata stima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
So we must understand when you have a father, when you have a father, there are things that are being settled.
Ukiwa na baba, wakati uko na baba, Kuna vitu vinaandaliwa.
Do you know the war you have gone through this year?
Unajua vita umevipitia hii mwaka?
How many people have been fighting you?
Ni watu wangapi wamekupiga?
But your father secretly,
Lakini baba yako kisiri
he's been working to make sure that you have moved.
Ameweza kukujaribia kusudi usonge.
He makes sure that you are moving.
Anajaribu kufanyia kazi usonge.
Every time you are moving, when things they look to be so tough, but you are moving.
Kila wakati unasonga. Wakati vitu vinakuwa vigumu sana, Unasonga tu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Because your father is faithful.
Kwa sababu baba yako mwaminifu.
He makes sure that every time, even if you are taking salt as a supper, God makes sure that you have a good health.
Anahakikisha kila wakati, hata kama unachukua chumvi kama Unakuwa na afya sana.
Na kuna mtu anakula vitu vizuri lakini ako na diabetes, ako na sukari.
Yes, kweli.
Nyinyi hamjaiona vitu kama hiyo? Kuna watu wako na pesa but they can't use that money.
Hawatumii pesa zao.
Amepunguziwa kila kitu.
Kila kitu, hali chochote.
Alienda kwa daktari akamwambia, "Wewe sukari X, wewe majani nini kitu inaitwa mkate, kuku nini, vitu mzuri mzuri yote anapunguziwa.
Mkate, Nyama ya wanaku
Managu.
Haswa kama hii Christmas makuku.
Huwezi kula, unaziona tu pale zikipenduka. Ng'ang'a alipigiwa hiyo akasema mimi siwezi.
Akaamua kwenda Jerusalem.
Sikula, nilitafuta hii mali yote nifanyie naye. Ati watu wanakuja kwangu kukoroga chai, wanaweka vijiko kama 10 na mimi nakunywa nduvya, alikataa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
So lazima uelewe,
Ufahamu hii kweli.
kuna watu wako na pesa lakini walipunguziwa. That's why unaona Biblia imesema kuna mtu alikuwa na pesa lakini akapunguziwa. Hakuvaa hata mavazi ile ambayo inakaa inafaa kuwa decent. Alikuwa na pesa, alipunguziwa. Lakini wale ndege ambao hawana ghala, hawana shamba, hawana nini, Mungu akawapa neema. Wanaingia tu kwa mashamba, anatua tu kwa shamba ya Ebi, anakula kidogo hapa, anahama. Anaingia kwa msichana yake, anakula kidogo, anaenda kwa ya Sharon, anakula kidogo. Asubuhi anapiga wimbo ya kuworship Mungu. Mungu anasema haleluya. Kesho tena anawapatia. Wewe uko na mikono, uko na kitu, haunang'ang'ana usiku na mchana. You are just struggling. Yaani wewe hata si ati wewe unaishi, you are just surviving.
Kuhangaika tu.
Wewe una survive tu, yani you are just surviving.
Wakiita tu watu wa kusurvive inafaa ukimbie mbio sana uende hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kuna mtu alienda akaambiwa, sasa huyu anaambiwa wewe tafuta ile matawi ya msituni ukule kule kama managu, saga, nini nyingine, kunde.
Yeah.
Wanamwambia hiyo vitu za msituni msituni tu. Zile vitu za yani sisi tulikuwa tunapata kwa rahisi tu. Sasa unasikia anakupigia simu, nani? Unaweza nitafutia yako saga hapo Soweto uniletee.
Tafuta wimbi mbichi ulete.
Ugali nyeusi unapelekea yeye. Na wewe unaenda hospitali, daktari anakupima hivi, anakuambia Diana, wewe inafaa uanze kukula samaki, kula nyama, kula hiyo vitu. Sukari isikose, maana sukari imerudi chini, ukule sukari kwa wingi. Kuna mtu hata hiyo oxygen tunapumua hawezi akavuruta, na ana pesa analipia. Nimekuwa Mama Lucy juzi. Kuna watu wanalipia oxygen 700 shillings as 700, ni 700,000 ama inakuwa ngapi per hour kuvuta tu hiyo oxygen hivi, very expensive. Sasa niambie, umekaa kwa hiyo ICU kama siku kadhaa hivi. That's why we need to tell God thank you. Nimeishi hapa Komoro siku ingine nikagundua kuna cousin yangu alikuwa anaishi hapo nikiwa shule. This guy was not sleeping. Na ukitaka kujua ni ukweli, mahali unaishi, tafuta nyumba ya mdosi mmoja, utapata taa ya bedroom haizimangi, haiwezi zima. Huyu mtu ana stress. Angalia hata hapa Jacaranda tu hii yetu, hawa dosi next kwetu, hawa upgraded Soweto hao. Hapa. Angalia taa ya bedroom haiwezi zima. Saa 8 iko on, saa 9 iko on. Wewe unasema oh, nataka kwenda kuishi Kitisuru kama wale watu wengine. Unajua watu wenye wanapitia Kitisuru? People are going through hell. Watu wanaendesha magari, unasema nataka kuendesha V8 kama hii. Wewe unajua V8 ni pesa ngapi wewe? People are sacrificing even their life to have that V8. Na wewe una hiyo, hujafikia hapo. So when you have a father, the father knows you need it.
Ukiwa na baba, baba anajua unahitaji, na kwa wakati wake Mungu ataweza kuondoa, ataweza kupatia.
And by his own time, the Lord shall supply. The Lord shall give it to you. The Lord shall restore.
Bwana atakupatia.
The Lord knows that all what you want in this world.
Bwana anajua kila kitu unachokihitaji.
And he knows the store he can pluck it.
Anajua ile kala ambayo ataweza kutoa.
He know who can I, ni nani naweza shika nikuletea kwa destiny helper.
Yes.
He knows who.
Anajua ni nani anajua.
He knows. Hauko hapa by accident. Mungu anajua hiyo mambo imekusumbua sana. And he knows who he can fix mpaka akupeleke, akufikishe kwa destiny.
Ni kweli.
This can only happen when you recognize you have a father.
Yeah. Ukimtambua. Ukitambua una baba.
But when you don't know you have a father, I'm telling you, hata njaa utalala ukiwa na pesa.
Lakini kama hujui una baba, utalala tu nje ya kweli.
But when you have a father, your father will supply for you.
Na ukiwa na baba, baba atakuweza kuandalia.
Kuna watu na imani hapa hamungekuwa sahi.
Kweli kabisa.
But the father has been struggling every day, making sure that Diana amelala, ameamka.
Baba amekushughulikia kila siku, anahakikisha ana umelala.
Anaenda ushago, anarudi. Anatupigia tu picha, anasema ushago manenos.
Yes.
Tunajua huyu ni baba mwaminifu, amefikisha nyumbani. East or west, home is the best. Tunajua huyu ni baba.
Ni baba.
If you cannot recognize what the father is doing in your life, struggle the rest of your life.
Kama utaumia sana maishani mwako.
So the disciples, they never knew that they have a father.
Wanafunzi hawakujua kwamba wana baba.
When they trust Jesus, they have a father.
Wakati wanaamini Yesu, wana baba.
They keep on speaking about how they can struggle on their own.
Wanaendelea kumzungumzia jinsi gani watajishughulikia,
How can they look, how can they will look for extra food.
jinsi gani watatafuta chakula.
But Jesus told them what?
Yesu akawaambia, baba yenu, muko na baba anayejua mnahitaji.
Your father. You have a father who knows you need it. Is somebody understanding this thing?
Na mtu ananielewa?
Ask your neighbor, do you know you have a father?
Uliza jirani, una baba?
Ask another neighbor, do you know you have a father?
Uliza mwingine, unajua
Is to supply.
kazi ya baba ni kuandaa, kukuandalia na kukulinda.
Is to protect.
Is to give, is to make sure that my son is okay, is to make sure that there is no war that is prospering on you.
na kukupatia, kuhakikisha mtoto wangu yuko salama, ni kuhakikisha kwamba hakuna vita juu ya anajaribu kukuangusha,
He's being anateleza anaanguka huko.
anaangushwa chini.
The work of the Father is to make sure you are okay.
Kazi ya Baba ni kuhakikisha uko salama.
So Jesus told them, it is only the Gentiles that are looking for these things.
Yesu akawaambia, ni mataifa peke yake wanayeshughulikia hizi vitu,
But you have a father.
lakini nyinyi ni kama mtu anaenda katika hoteli na anauliza ugali sosa, rebounds.
The hotel. And then you are asking for saucer. You have not gone for saucer.
Hujaendea rebounds, umeenda kula, unakula, na kama hujashiba, mwenye hoteli ama yule msimamizi anakuongezea mwenyewe, lakini wewe unatafuta sosa, unatafuta tu sosa.
You have gone to eat. So you eat. And if you are not satisfied, the owner of the hotel or the waiter will give you the saucer. But we are looking for saucers. We are only looking for saucers. What are the saucers?
Sosa ni nini?
We are looking for miracles.
Yaani miujiza.
I'm looking for pastor who can do miracle for me.
Natafuta mchungaji wa kufanya miujiza.
You don't want to have a pastor who will teach you your father.
Hauhitaji ule mchungaji wa miujiza, bali unahitaji mchungaji wa kukufunza.
A pastor who will teach you about the Father.
Mchungaji wa kukufunza kuhusu Baba.
The pastor who will make sure, who will make sure that you are on time.
Mchungaji atahakikisha, ambaye atahakikisha kwamba uko katika wakati, afya yako iko sawa,
Your health is okay. That anything you need, it has been supplied on time.
kwanza chochote unachokihitaji kinatimika hapo hapo, wakati uko na baba wa kama huna baba wa kweli, unatafuta tu miujiza, unatafuta tu uponyaji, hautapokea.
When you have the right father. But when you don't have the right father, you are looking for miracles. You are looking for healings. You will never receive it. That's why today you are healed this way.
Ndio maana leo umeponywa hapa, kesho tena siku nyingine, tena wakati mwingine ni nyingine tena.
Tomorrow is another thing. Another time is another thing. You count your blessing on struggling.
Ukihesabu baraka zako, yaani unapitia tu ile mateso,
You are struggling for you to have.
unateseka tu kwa kupata.
Do you understand?
Unafahamu?
You are not having because the Father has supplied.
Haupati kwa sababu Baba hajatoa,
You are having because you have struggled.
uko nayo kwa sababu umehangaikia.
There are people in this world.
Yaani simu anayopokea ya kwanza,
You know, remember your check for 50 million. There are
watu wanapoamka ni ile nafasi fulani.
the first phone call they receive in the morning.
Simu ya kwanza ni ile wanapokea asubuhi, si kama mimi na wewe.
It is not like me and you. Tala is waking you up.
Yaani unaamshwa asubuhi,
And Z pesa, ZK pesa, they are waking you up.
yaani ile mama deni zinakuamsha.
Ile deni ya Tala ya nini unalipa lini wewe?
Mkopa, mkopa.
And you call yourself a son in the kingdom.
Unajiita mtoto wa Mungu katika ufalme, lazima ukafahamu
You must understand. It's your father.
ni baba yako.
God changed from a judge,
Mungu alibadilisha toka kanisani, kutoka katika hakimu ama hukumu,
from a judge, hakimu, and now is a father because he wanted children.
na sasa hii ni baba. Alitaka familia, na sasa sisi ni watoto wa Mungu na tuna baba, na baba akasema, chochote unahitaji niite jina langu, nitakupatia.
And now we are the children of our God. And we have a father. And the father says, anything you want, call in my name. I will give it to you. How many days did you call?
Ni wakati mara ngapi umeitana?
How many times have you called the name of the Father?
Ni mara ngapi umeita jina la Baba?
Anything, Shaitan.
Chochote shetani.
There is another lady we met with her yesterday.
Kuna mwingine tulikutana hivi,
Majaribu, shetani, nilimwambia kuanzia leo na kusonga mbele, mimi na wewe ni kama hatuna mahusiano.
anasema niko kwa majaribu. Tusikutane tena.
Akasema hata kama zimefutwa kazi, hii pesa kidogo iko ndio tutanunua vitu hapa.
Yes.
Kesho yake akaitwa shilo ingine huku. Unaitwa wapi? Dono. Akaitwa huko Dono. Na hiyo hata shule iko na akili kuliko zile alikuanga ndani. Ushaimuona akienda shule? Anadunga.
Duganga.
Ako na ka uniform kengine hatari, hata nikafikiria atupigie picha tukuje tushone kama ya praise and worship. Bwana asifiwe sana. Father will connect the dots.
Baba atakuunganisha kidogo, ataunganisha kimanzi.
He will connect the dots. Every time he will be connecting the dots.
Kila wakati atakuwa anaunganisha.
When people, they reject you, the Father accommodate you.
Wakati wanakukataa anakurudisha.
When people reject your pieces, the Father they give it to me.
Wakati wanakukataa amani wanakurudisha, anakuunganisha, unakuwa mtu mzuri.
And then he joins them. You become a better person. Praise the name of Jesus.
Amina.
Niulizie jirani tena mara ya mwisho.
Uliza tu,
Hallelujah. Uliza tena jirani tu mara ya mwisho. Do you have a father?
uko na baba?
And if you have a father, is your father where you need what you need?
Na kama una baba, anajua unahitaji unachokitaka.
Kuna watu wako na majirani hapa kweli? Talk to your neighbor kindly. Ask your neighbor, do you have a father?
Uliza Uko na baba?
And if you have a father, are you aware, is he aware that you need?
Na kama una baba, Anajua kwamba unahitaji wewe?
Si uniambie mimi, nataka uambie jirani. Juu naona watu wananiambia. Mimi niko na baba yangu namwambia kila siku. Juzi nilimwambia nataka tablet. Nikaletewa ndio hii. Mimi naambianga tu vitu na zinakuja. Haleluya. Tena matunda.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na haikukuja moja, zilikuja kama tatu. Moja iko pale. Sasa ile ni mini computer, a mini laptop. Hiyo nikitaka kwenda mahali mkutano, napatia Ebi ananibebea, tunaenda mkutano.
Iko pale.
Wakisema pastor anataka kuhubiri, napatia Vitinyu kiandika chief analeta. Hallelujah. You must behave like somebody who has a father.
Lazima ukuwe kama mtu aliye na baba.
Radio call nilinunua ziko pale ama zilipotea Frank? Radio call ziko wapi? Hebu leta moja. Kuna siku Frank walikuwa walinipeleka mahali na mpaka wa leo heshima yangu imesimama hivi. Heshima yangu imesimama hivi. Na kuna nanga na waja wanasema mkubwa pita. Mkubwa. Waliingia pale security nyuma, security mbele. Bwana, hii vitu tusiachie wanasiasa peke yao. Lazima pia upractice uko na baba bwana. Kwani hao tu ndio wako na kiburuto peke yao? Hata sisi tuko na baba. Umeweka area. Ndugu, wewe na yeye ni wa wapi?
Weka area yote.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Siku nilifanya hapa ilikuwa installation. Huyu ndiye alikuwa chief inspector. Na radio call mbenda waweke chief commander. Wanatembea namna hii, mkubwa akifuata polepole. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huyu anafuata polepole, wanakamanya tia. Tukafika. Mpaka saa hii hakuna installation nyingine Kisima Ministry inaweza shinda yangu ya hapa Soweto.
Amina.
Hii ilikuwa na maaskari, ikakuwa na nani, wote walikuwa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ndio hii. Naona hii. Hii bwana. Weka. Hii ni mahali mtoto ukiwa na baba. Ndio hii. Mnasikia ikiongea? Tu frequent mode. Hii ndio hii hapa. Hii inaitwa mini laptop. Hata ni mimi nimeanza kuiacha. Hii nikienda kuhubiri naweka hapa. Mapepo ya kwetu ilishindwa. Bwana asifiwe sana. Na vitu zingine huwezi shinda hivyo bure.
Amina.
Mpaka uzishindwe na vitendo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hallelujah. Hii sasa unasema and the Lord is saying. Open Matthew chapter. Vitu zingine lazima uaibishe maadui.
Yes.
Na nikiona wananisumbua sana pia hii ina disconnect. Inabaki tablet.
Ala. Ehe.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
And this is what the Lord is saying.
Hivyo ndio Mungu anasema.
Mbona usisikie uamini?
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mbona usiamini? Na wewe unaona vitu mzito mzito. Hallelujah.
Amina.
So lazima muelewe vitu zingine. You must have a father.
Lazima uwe na baba.
You cannot receive the wealth of this world if you don't have a father.
Hauwezi pokea utajiri wa dunia hii kama una baba.
You must have a father.
Lazima uwe na baba.
You must have a father.
Lazima uwe na baba.
At all costs, identify your father in your life.
Tambulisha baba katika maisha yako.
And your father will supply it to you.
Baba ataweza kukuhudumia.
Sidhani kama kuna mtoto kwangu mwenye hana simu yake. Nani hana? Wewe ulipewa fula yako. Hakuna mtu hana simu kwangu. Wewe ulipea nani yako? Sasa kwa nini unainua mkono huna? Na wewe tulimalizana.
Ayubu anayo. Mbona huku Frank?
Hakuna. When you have a father, a father will supply according to your need.
Amina.
Every time.
Kila wakati atakusupply.
Every time. Your father will supply.
Ndio.
Lakini wakati huwezi tambua ya kwamba uko na baba, nakwambia wewe utang'ang'ana bwana. You will struggle in this world. Hii dunia, this world is very wicked. Nakwambia utang'ang'ana. Eunice, I have a father.
Yes.
Then the father will start supplying it for you.
Anaanza kukushughulikia sasa.
Baba anaanza, unaambia baba nahitaji hii, baba anakupatia.
Ndio.
Nahitaji hii, baba anakupea.
Ndio.
Nahitaji hii, baba anakupea.
Yes.
Mwende mgoogle hii simu yangu muone ni pesa ngapi hii. Hata nimeipasua karibu iishe. Wewe Google ukapata ni pesa ngapi? Mgoogle saa hii. Enda Google LG Wing, sio refurbished. Google yenyewe original ndio hii hapa. Na ukuja ndakupatia batch number. Uone ni pesa ngapi? When you have a father.
Ukiwa na baba
I'm not brushing, but I'm telling you to build your faith. You understand that you need to have a father.
kwambia kusudi ujenge imani, ukafahamu kwamba unahitaji kuwa na baba.
You need to have a father.
Unahitaji kuwa na baba.
The father need to supply something in your life.
Baba anahitaji akushughulikie katika maisha.
But you need to have a father.
Unahitaji uwe na baba.
Every time you walk with the Father.
Kila wakati tembea na baba.
Every time you cast your worries unto the Father.
Kila wakati unainua mikono zako peleka kwa baba.
Hata kabla hujaletea pastor hapa, you have already told your father.
Yes. Umeambia baba yako, baba yangu, nataka hii.
My father, I need this. My father, I need this.
Baba yangu, nahitaji hii.
My father, I need this.
Baba yangu, nataka hii.
And the Father will supply it to you.
Na baba atakushughulikia.
The Father will make sure that at his own time,
Atahakikisha katika muda wake
he will not allow you to move that beyond your strength.
hatakubali wewe kwenda zaidi ya nguvu zako
He will work you can manage.
na kuhakikisha kwamba unaweza, kwa sababu baba yako
Because your Father wants to make sure
anataka kukuhakikishia
that you have a better life.
kwamba una maisha mazuri, una maisha mema.
You have a better life. Praise the name of Jesus.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
You have a better life.
Una maisha mazuri.
That's what the Father is.
Ndio maana hivyo ndio baba
The Father, nakwambia siwezi kubali jina langu lichafuliwe ati juu mtoto wangu hana hii. Wacha wale wajifunze kwake. I will try my level best to make sure that they receive what they want.
Kuhakikisha kwamba anapokea kila anachokihitaji.
That is the desire of your Father in heaven.
Hiyo ndio mawazo ya baba yako mbinguni.
He will make sure any time you are walking in his presence, you carry the glory, you carry the victory.
Atahakikisha kila saa unatembea katika uwepo wake, unabeba uwepo wake, una ushindi.
When people see you, they see the Father.
Wakati wanakuona wanaona baba.
When people see you, they can say, yes, we can trust this God because we have seen what he has done.
Wakati wanakuona wanaweza sema ndio, tunaweza kumwamini huyu Mungu kwa sababu tumeona kila alikifanya.
When you have a father, when you have a father, and the Father is aware.
Wakati una baba, ukiwa na baba, na baba anajua.
When your father is aware, the rest become history.
Wakati anajua, vingine vinafanyika historia.
Even if people will speak, let them speak.
Kama watu watazungumza, wacha wazungumze tu, lakini baba yako ataweza kushughulika kwa wakati wake.
But your father will supply at his own time. Praise the name of Jesus.
Amina.
Last Sunday,
Jumapili iliyopita
nilitoa mke wangu hospitali.
alimuondoa mke wake hospitalini.
It was on Sunday.
Ilikuwa ni Jumapili.
On Monday, I rested.
Ikafika Jumatatu akapumzika,
On Tuesday, back in the house.
akarudi katika nyumba.
And I reached at the home.
Alipofika nyumbani
And we were just doing some other things.
walikuwa wanafanya vitu pale,
And I was doing some maintenance.
akawa anajaribu kumaintain vitu pale.
So, at around 2 or 3, I was just sitting along the way.
Na kufika saa 8 ama saa 9 nilikuwa nimekaa pale,
So I saw people running toward my home.
nikaona watu wanakimbia nyumbani kwangu,
They were coming, running there, making noise.
ni wanapiga kelele sana tu,
Oi, oi, they are making crying, shouting.
wanapiga nduru sana, wakipiga kelele.
I didn't know what was happening.
Sikujua nini kinaendelea.
So I rushed very quickly.
Nilitoka kwa haraka nikaenda kusikia nini kinaendelea.
I went to hear what is happening. When I reached at my home, I found one of my daughters, yule ananisaidianga pale kwa chips, that aliteleza akaanguka, jiko ikamfunika na mafuta ikiwa moto.
Nilipofika nyumbani kwangu nikapata mmoja mtoto wangu ambaye anamsaidia kwa chips pale, aliteleza. Shit.
So I asked God, how can you do this and you are allowing this to happen?
Nikauliza Mungu, kwa nini unaweza fanya hivi na unakubali hii kufanyika?
What will I tell the family?
Ni nini unaweza kuambia nini familia?
Now somebody's, I don't know, somebody's daughter now.
Sijui hata ni mtoto wa nani huyo, sijui mwenyewe, amechomeka vibaya sana.
I don't know the owner. Amechomeka sasa. Very badly. Ask God, what can I do?
Nikauliza Mungu, nitafanya nini?
The Lord told me that I am in control.
Mungu akaniambia niko katika usukani.
I was encouraged.
Mimi nikafarijika.
I took a van. We ran. I took a van, nikachukua gari.
Akachukua gari akakimbia Kayole Hospital.
We ran to Kayole Hospital. And when we reached at the Kayole Hospital, they told her this one must be admitted because the burn is not until we understand the level of the burn.
Walipofika wakaambiwa anafaa alazwe mpaka waweze kuelewa jinsi gani wataweza kumshughulikia.
So when we were there,
Walipokuwa pale
after some time, like 1 hour, I called the doctor and I asked the doctor now, how is the situation?
kama muda wa saa moja, nikaita daktari, nikauliza daktari, ni hali gani anaendelea?
You know, now the mother had arrived. The brother has come.
Sasa hiyo mandugu wamekuja, madada wamekuja, marafiki pia wamefika.
The sisters have come. The friends have come. They are very, yani wako fragile kabisa.
Yeah, wamefika.
Wako hostile kabisa. How?
Ni kwa jinsi gani, kwa njia gani?
I told them, how will not help us now.
Nikawaambia kwa saa hii
What will help us now? We should.
sababu si kwa kupenda kwetu.
Your sister has been working there for almost 4 months now.
Dada yenu amekuwa akitushughulikia kwa miezi 4.
So if we had a bad intention, we could have done it even earlier.
Kama tungekuwa na njia mbaya kwake, tungefanya hata mapema tu, lakini hii ni accident.
But this is an accident.
According to the explanation, the stand of the jiko was not stable.
Kulingana na maongezi, Yaani ile jiko halikusimama Alipokuwa akisukuma ikahang pande moja.
As they were pushing it, ilihang mguu moja. So alipoenda kutoa chipo na ameshika bakuli hivi kwenda kufanya hivi, ikavuruta jiko.
Yes.
Jiko ikateleza na hiyo mguu ilikuwa imehang. Ikaanguka, ikamchoma mbele. And what you do, just proceed and do whatever you want to. Seek first. And I asked the doctor, now what is the situation?
Nikauliza daktari, ni hali ni gani?
The doctor told me, you are very lucky.
Akaniambia, wewe ni mtu wa Ama una bahati sana.
You are very lucky. Because the burning haikushika nyama, ilivuruta tu nini?
Kwa sababu ile moto haijaingia ndani kwa nyama. Ilivuta ngozi.
Ngozi na ikavuta maji. So haikushika nini? Haikushika nyama. So you are very lucky, but you can refer her in another hospital. So when the mother came, akaangalia mtoto wake akasema mimi sina time ya kwenda wapi?
Hospitali.
Mama Lucy. Tulikuwa tumeandikiwa mpaka barua we refer, and by I don't have a shilling. In fact, pesa nilitumia kumbeba kumpeleka huko, is it Apostle Masinda is the one who sent me 500 shillings.
Hakukuwa na shilingi. Alikuwa ni
Nikachukua gari hapa Sieta nikampeleka.
Yes.
Nikarudi. Tena jioni nafaa nirudi nao. Pesa walikuwa wameuza mchana ndio nilichukua. Walikuwa wametumia tumia zingine. So ile cash walikuwa nayo it was about 600 ama 500. I took the money. Nikachukua tena gari nikamrudisha. Huko kwa hospitali wakawa wamesema wanataka wanaelewa. Unajua when you are a father you huwezi kosa watoto wale wanaweza kusaidia.
Kweli.
So I called 1 2 3 4 and check over my patient here. Yeye akakuja akakaa akaniambia, "Now hapa nahitaji like 15,000. Nikuje kesho nibambue hiyo mwili yote, nivurute hii yote hiyo ni nini nitoe na nimfunge." Vile alitoka hivi mama msichana akaniita akaniambia, sikia ndugu yangu, usikuwe na wasiwasi, have peace.
Kuwa na amani.
Huyu mtoto atapona.
Yes.
Aliniambia hivyo. The same way God told me is what he told me. Have peace. Huyu mtoto atapona.
Vile Mungu alimwambia ndivyo alimwambia.
Hata the brothers wake nimewakataa, nimewaambia watoke kwa hii maneno waende kabisa.
Kabisa.
So tukamaliza hiyo siku. The following day as my routine nikaamuka kwenda kujua wanaendeleaje.
Yes.
Na usiku huo kuna maji alikuwa anaongezewa. So nikaenda nikanunua maji ingine nikalete aongezewe. Sasa mimi kumbe mama akaniambia kuna kijana alikuwa hapa akaniambia anajua kuweka. Hao wakatoboa hiyo maji yote. Kupandisha juu ikamwagika chini yote. Mama akachukua hiyo vitu akatupa huko. Akafungua hiyo mkono akang'oa hiyo shindano akatupa huko. Nikikuja kesho yake mtoto hana shindano, hana nini. Kauliza na maji iliingia aje? Pastor, have faith, huyu mtoto atapona. But I was shocked when I went in the morning. Nilipata huyu msichana hiyo manini ilikuwa imefura hizo mavitu zote.
Yeah.
Zote zimetoka na hiyo ngozi imerudi kwa mwili hivi. Nikauliza Mungu, was it a test ama what was it? Msichana alikuwa hawezi tembea. The following day nikaenda nikakuta huyu msichana amekaa kwa kiti. That is on Tuesday. Tuesday ndio accident ilifanyika. Wednesday nikaenda nikamkuta ako kwa kiti. Hiyo siku ingine ambayo sasa ndio Thursday nikakuta ako hapo anaweza kula. Nikaitisha cha unga, nikakuja nikawabaia unga ya manini ya kukoroga hivi tu mnakoroganga nini? Hii inakaa ugali lakini si ugali, ni maji maji.
Maji ama mkorogo.
Uji.
Wa uji.
Tukanunua uji tukapeleka kule. Kakula. Yesterday I was there, nikanunua madawa zingine nikapeana huko. She's doing very well. In fact, ameniambia by next week if possible, yeye anarudi kazi.
Ala.
So I was asking myself, but one thing came to me. He told me, when you have a father, a father will never allow you to go into shame.
Amen.
Even if the devil is planning this way, the father will make sure that he, including my uncle ako hapo, walikuwa tayari kucheka mpaka nikakuta wamekaa vikao, leo hatutaona. My blood uncle wamekaa vikao hapa, wengine wako huko, wengine wako huko.
Mimi naye nakuja tu hapa, nashukuru sana Simiyu. Tunakaa tu na yeye hapa, tunapiga tu story na hawa watoto wake. Sometimes hizo stress zinaniondokea tu, zinaniondokea tu. And no one can know. Lakini mimi nakujanga tu no. Sasa weka kitu kadogo tu, unakimbia mara unaruka kwa paa, unarudi chini. Sisi tunapitia makubwa. Saa hii mtoto wenyewe nawaambia saa hii ni mzungu kuanzia hapa kuteremka chini. Because of what happened.
Kweli kabisa.
But the father never allowed me to walk in a difficult way.
Baba hakunikubali kwenda katika njia ngumu.
But he allowed me
Aliniruhusu
to face this challenge and to strengthen me.
kupitia hii majukumu na kunitia nguvu.
Na kile ninashukuru tu ya kwamba msichana sasa amepona.
Amen.
Hiyo tu ndio kitu naamini. Because kama anatembea, jana niliacha akitembea tembea kidogo. Unajua the mistake hiyo mafuta ikimwagikia alikuwa na long. So kitambo hiyo long itolewe. Ilikuwa problem. Alafu mwenye alirespond kwake wa kwanza akamwagia maji badala ya kurusha unga. Unaona? Sasa huyo maji ndio ilivuta hiyo maji haraka. Unga ingekwamisha. Unaona? So some of us we are going through very hard time.
Wengine tunapitia hali ngumu.
Sasa hiyo mama Raza kwa nyumba hawezi kula ugali. Mnajua vizuri mama Raza alikatwa mara kama mbili. Alijifungua vizuri, kidonda ile ya huyu ikaanza kutoa damu. Akapelekwa theater. Akakatwa ya kwanza. Wakasema si hapa. Wakarudi tena wakakata ya pili. Lakini mimi tu niko strong. But I want to thank it was not easy. Sometimes hata mimi nilikuwa nafika huko naishiwa kabisa. I was just walking this journey alone. Natoka tu hapa naenda nafika huko, tunamaliza tunarudi hapa tena. Tunapiga maombi na hawa kina Ebi. But I want to thank I was going, unakutana naye kwa miguu tu. Naenda wapi? Nafika Mama Lucy. Nafika Mama Lucy. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sometimes it gives me courage that see, one day you may need me, I will come.
Inanipa ujasiri. Siku moja utanihitaji, nitakuja.
One day you will need me, not as a pastor, I'll come as a friend also.
Utanihitaji, nitakuja kama rafiki pia.
I'll come as a friend also. I'll also come as a pastor because of what you are planting today.
Nitakuja kama rafiki. Nitakuja kama pastor pia. Amen.
Praise the name of Jesus.
Amina.
So sometimes we are going through hard time. Si ati sisi pia wachungaji tuko na kazi rahisi. Haya hapa kanisani ni stress. Hao wanajua huyu nani, huyu Ebi. Tunakuja hapa tena nakuta na stress mingi. Oh, huyu ameniambia hivi, huyu sijui nini, huyu sijui nini, huyu na huyu sijui anafanya nini. Sasa stress. Na ni wewe tu pastor inafaa ubebe hiyo maneno. But when you have a father, your father will relieve you.
Ukiwa na baba, baba hatakugusa, atakupa nguvu, atakataa kusaidia.
The father will give you strength. Watakataa kukusaidia, the father will send another helper.
Ndio.
Ukweli kabisa, waache niwaambie ukweli. Kweli kabisa. Except Lilian, hakuna mama mwingine wa hii kanisa alikuja hata Mama Lucy. Wewe ulikuja? Na huyu ndio rafiki yangu sana wa karibu huyu. Nikipenduka hivi natakanga nimuone, lakini sikumuona. Eunice ulikuja? Ana nani? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa by that time mlikataa, Mungu akainua huyu, tusijue hata alitoka wapi, akakuja. Akakuja tu akanishika hivi. Yeye na nani yule mama mwingine anaitwa nini? Huyu ako mgonjwa huyu. Lilian. Tukashikana tu akiwa tatu hivi. We are walking this way. Tunaongea tunao. Saa zingine sina hata pesa, tunaenda mguu na wao kutoka hapa. Tunaenda hivi. Huyu namwambia kuja kwa uwanja. Lilian anasema anatungojea sijui wapi pale. Tunaanza safari tu kibe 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 kibe. Mpaka huko tena tunarudi. But we thank God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Labda mlikuwa mmeshikana, tuisemi kwa ubaya, labda mlikuwa mmeshikana. We thank God for that. Finally the mama yenu ako kwa nyumba hapa. Amen.
Amen.
So let's stand tumalize tu hii ibada and it will be good. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
So sometimes challenges, you don't have a father. If you don't have a father, you can feel that people have neglected you.
Kama una baba, unaweza hisi watu
If you running against you.
utahisi dunia imekubadilikia.
But when you have a father, you will be encouraged to move to another level.
Ukiwa na baba, utajipa nguvu kusonga.
The little you have, the Father will multiply it, and it will do greater and mighty.
Chochote ulicho nacho kidogo, baba ataongeza, atafanya makubwa kuliko hayo.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Even if you receive 5 shillings or you receive 100 shillings, The Father will multiply it.
Kama unapokea shilingi 5 ama shilingi 100, Baba atazidisha.
The Father will make sure this 100 shillings, Victor is not crying.
Atahakikisha shilingi 100. Victor halii.
Victor is not crying.
Hawezi lia.
He's not struggling.
Hahangaiki.
He's meeting the needs of Victor every time.
Yaani anashughulikia.
Praise the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Inua mikono yako tu tumwambie Bwana asante.
Amen.
Inua mikono yako tu vizuri tukamwambie Bwana asante. Tukamwambie tu Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante. Inua tu kamwambie Baba, leo nimegundua niko na Baba. I have now known I have a father. Nilijua tu niko peke yangu, lakini kumbe niko na Baba ambaye kila wakati anafanya kazi kisiri kuhakikisha ya kwamba mambo yangu yanaenda sawa. Anahakikisha ya kwamba wale watesi wanapopanga mabaya, yeye anahakikisha yametokea mazuri. Oh my Father, thank you Jesus. Mwambie tu Bwana tena kitu tu. We Baba, we Baba, we Baba, pokea na sifa we. We Baba, pokea. Oh, we Baba, we Baba, we Baba, pokea na sifa we.
We Baba,
We Baba, we Baba, pokea.
Sifa.
Oh, we Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa we.
We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
Oh, we Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa we.
We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
Hey, we Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa we.
We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
Oh, we Baba,
Pokea sifa.
ah, we Baba,
Pokea sifa.
oh, we Baba,
Pokea sifa.
ah, we Baba.
Pokea sifa.
Father, I want to thank you because of this hour. Wewe ni Mungu mwema, Mungu mwaminifu. Asante kwa neema, asante kwa kibali. Baba, tumetambua siku ya leo ya kwamba tuko na Baba ambaye anaweza shughulika juu ya mambo yetu. Baba, tunaomba siku ya leo ukasemezana nasi kwa njia ya kibaba. Semezana nasi tena. Semezana na huyu mama, semezana na huyu mzee. Huyu kijana Bwana, tamka jambo jipya. Kuna watoto wa shule yuko hapa Bwana, na waombea kibali. Naomba neema ipitayo neema zote kasimame juu ya maisha yao. Baba, pokea sifa na ukaweze kuinuliwa, na ni kwa Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Kuna mtu anahitaji maombi? Aya, Father, we thank you for the offering that has been given today. Watu wako wametoa kwa moyo kwamba wanahitaji Bwana ukaweze kunena nao tena. Nasema Bwana, kupitia sadaka hii tamka jambo jipya juu ya maisha yao. Waondolee magonjwa, waondolee misukosuko, waondolee Bwana kila vita vya adui, waondolee. Wewe ni Mungu unastahili sifa, na ni kwa Yesu tunaomba na takuamini. Amen. Basi shika jirani yako, mtabirie mambo mawili matatu, tumalize ibada. Shika jirani yako mkono. Kimena mkono kwa jirani wewe. Kama umjui jina umuulize unaitwanga nani wewe. Haya, ukishamuuliza anaitwa nani, anza kumtabiria. Sema nakutabiria neema ya Bwana wiki inapoanza. Bwana akulinde, akutawale, akuongoze kwa njia ambazo ni za kweli. Wewe umeshika nani? Na wewe umeshika nani? Bwana asifiwe sana. Haya, tabiria yeye, tabiria yeye, tabiria yeye kitu, mwambie kitu. Mwambie jirani yangu na kutamkia mambo mazuri, na kutamkia ulinzi wa Bwana. Bwana, katika hii sikukuu, katika hii holiday, naomba mkono wa Bwana usipungue juu ya maisha yako, uzidi kukulinda, ukuongoze kila mahali utakanyaga na kila mahali utaenda. Neema ya Bwana ikutangulie. Bwana akupiganie vita vyote. Bwana akusimamishe tena, akutetee, akuregeshee amani, akuregeshee afya, akupiganie kila vita ambavyo Bwana shetani anaweza inua.
Ninasimamisha malaika wa Bwana wa kuharibu mipango hizo. Kuanzia leo wewe utabeba ushindi, utabeba ushuhuda kwa ushirika wa Bwana wa Roho Mtakatifu. Sema amen. Baba, vile watoto wako wameleta maombi haya, asante kwa kuwa umetenda, na ni kwa Yesu tunaomba na kuamini. Mtu aseme amen. Asante sana wana ambao wanatutazama online. Bwana wa amani awabariki, awatende mema. Samahani leo mitambo yetu ilikuwa na shida. That's why we have used this one. But I believe the sound has been good. We bless the name of the Lord because of this. So still next Sunday na kushare na kusubscribe. God bless you. God do you well. Shalom. Bye bye. Haya, may the grace, tukienda nyumbani, may the grace, love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now.